Baba mtakatifu na Mungu wa neema yote, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Ninakushukuru Baba kwa fadhili zako ambazo zimeendelea kuwa juu yetu, Bwana wa majeshi. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili mno usiku mzima na umetukirimia Jumamosi ya neema, umetukirimia Jumamosi ya baraka, ili Mungu tukaweze kulitumikia kusudi lako jema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetufadhili kwa namna ya kipekee mno na hata kutufanya kuwa hivi tulivyo. Nakushukuru Bwana wa majeshi. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii, kutupa neema yako ya wokovu, neema ya uzima, neema ya afya nzuri, ili Bwana tukaweze kukutumikia wewe Bwana. Ninakushukuru Mungu wa neema yote. Pokea sifa, heshima na utukufu unapoenda kusema nasi pia neno lako la uzima, neno lako Bwana li hai. Ninaomba neno lako likaseme nasi tena. Neno lako Mungu li hai. Katika jina la Yesu Kristo, neno lako likanene nami, neno lako likanene na baba huyu, neno lako likanene na mama huyu, neno lako likanene na vijana wa kike na wa kiume, neno lako likanene na watoto hawa katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, jana usiku niliweka msingi wa ubatizo wa maji na nikazungumza mambo, nikasema msingi wa ubatizo wa maji. Dhamira yangu ninataka ujifunze mambo makuu matano kuhusu ubatizo wa maji. Jambo la kwanza ambalo nataka ujifunze ni kwamba ubatizo ni neno la Kigiriki linalotokana na neno baptizo, ambayo maana yake ni kuzamisha. Kwenye Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 16 unazungumza kwa habari ya ubatizo. Mathayo ananukuu akisema hivi: na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, mara akalizamishwa majini. Kwa hiyo mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Ukumbuke nilizungumza jana historia ya mabatizo tofauti tofauti. Nilizungumza kwamba kuna mabatizo ya aina nyingi sana, mengi sana. Kuna watu wanabatizwa kwa maji, kuna watu wanabatizwa kwa mvuke, kwa barafu, kwa moshi, kwa moto na vitu kama hivyo. Mimi siko hapa kukufundisha kwa habari ya aina ya variations za mabatizo, lakini ninachotaka nikufundishe, ninataka ujue kuhusu ubatizo wa maji unamaanisha nini. Nataka uelewe kwamba ubatizo maana yake ni kuzamisha. Lakini jambo la pili ambalo nataka uelewe, ubatizo ni amri kwa mtu yeyote ambaye amezaliwa mara ya pili. Na tujifunza jana kwamba tunapozungumza kwa habari ya amri hii, ubatizo unafanyika kama ishara ya kitu kilichofanyika ndani. Na nadhani Mungu akinipa neema nitajifunza nawe kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Utaelewa kwamba kuna kitu kinafanyika ndani, kuna kuzamishwa ndani ambapo sisi watu tunafanya kwa nje sasa kama tukio la kitu ambacho kimefanyika ndani. Kwenye Marko 16 mstari wa 15 mpaka 16 nasema hivyo: enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo uelewe kwamba ubatizo ni moja ya amri ya maagizo ambayo Kristo amesema. Lakini jambo la tatu ambalo nataka uelewe, ubatizo wa maji ni kitu ambacho tunaonyesha utii kwa maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema tuenende ulimwenguni mote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na yeyote atakayeamini atabatizwa. Kwa hiyo tunatembelea kwenye maagizo ya Kristo kuonyesha utii, kuonyesha utii. Jambo la nne, nataka uelewe kwamba ubatizo wa maji ni jambo ambalo tunalifanya kwa wazi kama msimamo wetu ndani ya Kristo. Mtu yeyote akiokoka, mtu yeyote akizaliwa mara pili, tukio ambalo huwa tunalifanya kama tangazo kwa watu ni kumbatiza. Ni kumbatiza tu. Hilo ni tukio la wazi ambalo watu tunalifanya. Lakini jambo la tano, Na la mwisho kwa leo, tunapofanya ubatizo wa maji tunafanya ishara kwamba sisi tulikufa pamoja na Kristo, tulizikwa pamoja na Kristo na tulifufuka pamoja na Kristo. Sasa Biblia inaonyesha kwamba sisi tunashiriki mateso, kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunashirikije? Namna mojawapo ambayo huwa tunaonyesha ishara hiyo mwanzo kabisa wa kuamini kwetu ni pale tunapobatizwa kwa maji. Tunapozama kwenye maji, tunapozamishwa kwenye maji, ni ishara kwamba sisi tulikufa na kuzikwa pamoja na Kristo. Tunapoibuka kutoka kwenye maji ni ishara kwamba sisi tulifufuka pamoja na Kristo. Warumi 6:4. Warumi sura 6 mstari ule wa 4, neno la Mungu linasema, Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anafafanua jambo hili, maana halisi ya kubatizwa. Ngoja nianzie mwanzo. Anasema tuseme nini? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kwa nyingi? La hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwamba sisi tunapobatizwa, tunapozamishwa kwenye maji, ni ishara ya kwamba tumekufa pamoja na Kristo, tumekufa na kuzikwa pamoja na Kristo. Kwa tendo hilo basi, kitendo cha kuibuka kutoka majini ni ishara kwamba tumefufuka pamoja na Kristo. Unajua Kristo alivyofufuka, alifufuka na nguvu mpya, alifufuka na mwili mpya kuyatenda mapenzi ya Mungu, alifufuka na uzima mpya. Tunaanza maisha mapya ndani ya Kristo, tunaanza upya ndani ya Kristo. Kwa hiyo hebu jifunze jambo hili mpendwa mwana wa Mungu, kwamba tunapokuwa tumezamishwa kwenye maji ni ishara kwamba tumekufa na kuzikwa pamoja na Kristo, lakini tunapoinuka kutoka majini ni kwamba tumefufuka pamoja na Kristo. Na tunapofufuka pamoja na Kristo tunafufuka na vitu vipya, tunafufuka na nguvu mpya. Ni kwa sababu tu kanisa hatujijui vizuri, lakini tukijitambua vizuri, tuna neema, tuna nguvu, tuna uwezesho usiokuwa wa kawaida ambao Mungu amewekeza ndani yetu. Kwa kufufuka pamoja na Kristo tunatembea katika matendo makuu ya kimungu. Mungu atusaidie kuyajua haya ili tutembee kwa ushindi, mpendwa msikilizaji wangu, tutembee kwa ushindi, mpendwa mwana wa Mungu, tutembee kwa ushindi kwenye maisha haya kumtumikia yeye. Baba, ninaomba uturehemu kwa jinsi ambavyo kanisa lako hatujaelewa vizuri maana halisi ya ubatizo, maana halisi ya kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Tusamehe Baba yetu na Mungu wetu. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa tendo hili la kipekee mno la kuruhusu sisi tufe pamoja naye kwa njia ya ubatizo na tuzikwe pamoja naye kwa njia ya ubatizo na tuweze kufufuka pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Mungu tunakushukuru sana. Hebu tusaidie Mungu wetu mwaminifu kuyajua haya katika upendo wako, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu. Tunapozidi kusonga mbele katika kulitumikia kusudi la Mungu Jumamosi ya leo, na ninakuombea neema ya kuendelea kupiga hatua katika mapenzi ya Mungu. Na mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758 0758 44 38 73. Mungu wangu aliye hai akubariki sana.